Jumbe nimemkuta.
Ndiyo, umemkuta yupo ndani.
Niitie.
Baba, kuna mgeni wako huku.
Mzee, kuna jambo nataka nikwambie. Shangazi yangu ameingiliwa. Hizo taarifa unazo?
Sina taarifa.
Sasa naomba uwafuatilie hao watu na unipe taarifa. Usiponipa taarifa, mwisho tutaonana wabaya. Nila, ni mambo. Poa. Unajua mwalimu shule anakuulizia? Acha niulizie kwa sababu na majukumu mengi. Hivi unajua shangazi yangu ameingiliwa? Eh, ameingiliwa? Ndio.
Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo vipi kuhusu shule?
Sifikirii shule, nafikiria furaha ya wazazi wangu.
Sawa. Mimi naenda nyumbani nikabadilishe nguo afu tena tutakuja kuongea vizuri.
Odi. Nila. Oh, kuma yu.
Nikwambie kitu Nila. Vitu unavyovifanya sio sawa na umri wako. Wewe ni bado mtoto.
Wewe ndio unayeniona mimi mtoto. Lakini mimi sio mtoto. Umeona hapo nyuma? Huyo ni shangazi yangu. Na mimi ndo ninayemlisha na mimi ndo ninayefanya majukumu. Vipi hapo unaniona mimi bado mtoto?
Na utani.
Miguu ya wapi hiyo?
Nenda tu hapo kwa Asma.
Asma si magonjwa ya kupumua.
Yaani kwa Asma rafiki yangu hapo mtaa wa pili.
Una marafiki wangapi kwani?
Ni mmoja tu huyo huyo.
Sijawahi kumuona. Sitaki kuwa na rafiki na kuanzia leo hamna kutoka hapa nyumbani. Unasikia?
Lakini kaka sinaenda tu mara moja afu narudi.
Unaenda wapi? Unajua mtaa ulivyovurugwa sasa hivi. Jana usiniona hapa, kwani usinipe taarifa kwamba nataka kutoka leo?
Kaka, tafadhali basi kaka, naenda tu afu narudi.
Oya. Jana maskani nimesikia kuna binti mmoja huko wameishi naye Waenduru. Zagamua sana mtoto wa watu, sijui kafa sijui kazima. Sitaki matatizo hapa nyumbani. Usiniletee shida. Kama sijui umevunja sijui sahani, glasi huko ndani zimekushinda, unaanza kutoroka toroka. Rudi ndani. Ndani. Inuka, toka hapa.
Wewe Jux eh? Safi kabisa. Jux. Naona ndo mmetoka shule, si ndio? Eh? Mmetoka shule?
Mm.
Kwa mfano lakini, si ndio? Kwa mfano. Hivyo kusema unataka kuwa nani?
Nataka kumwona jeshi.
Mwanajeshi. Safi. Mwanajeshi. Wewe hapa?
Mwanasheria.
Mwanasheria, safi kabisa. Wewe hapa?
Muuza mboga mboga.
Muuza mboga, safi kabisa. Mimi mwenyewe hapa nimesomea uandishi wa habari. Sawa eh? Sababu mimi mwenyewe nimesomea uandishi wa habari, sababu mtaa mzima wananijua mimi ndo James, mwandishi wa habari. Eh? Kile kitu kunasikia, kwani hujasikia kwenye 92.7 FM?
Aha, ndo wewe.
Ndo mimi. Mimi ndo yule jamaa yule.
Naona.
Eh. Kwani Asma mwanafunzi mwenzenu?
Asma. Ya, tunasoma naye.
Mnamjua. Ana wiki ngapi hivi hajaja shule?
Asma ana kama wiki moja hivi hajafika shule.
Aha, wiki moja. Kwamba mna taarifa yoyote ambayo mshasikia sikia?
Taarifa
Hakuna. Hamjasikia? Sasa nataka niwaambie kilichomkuta ndugu yenu. Ndugu yenu kabakwa.
kabakwa.
Maana mimi nikasomea uandishi wa habari. Mimi ni mwandishi wa habari wa kutegemewa Tanzania. Mtaa mzima wananijua mimi ndo mwandishi wa habari pekee. Alafu nyie mapacha eh?
Soma kaka, sema jirani.
Majirani. Ila mnaonekana kama vile mnafanana fanana hivi.
Tumeshia kaka.
Safi.
Kaka.
Nini na wewe?
Hivi unaona vizuri kweli kumtangazia mwenzako mabaya?
We, ishia hapo hapo. Maneno yako unayoongea, chunga mdomo wako, nitakuzibua.
Hiyo si tabia nzuri. Kimfano ningekuwa mimi mdogo wako je, ungejisikiaje?
Chunga kauli yako hii. Nitakubetua, nitakuzibua sasa hivi.
Sio chunga kauli yako, mimi ndo nakwambia hivyo, achaga umbea. Sijui umbea wako tasalini wewe.
Nitakupiga wewe.
Shida gani? Tulikuwa tunasema vizuri, leo hii imekuwa hivi kweli? Sema basi, nini kimekukuta rafiki yangu? Sema chochote basi.
Huyo hawezi kuongea huyo.
Kwani mara ya mwisho mlimkuta wapi?
Historia ndefu, wapotezea tu.
Mimi nilipita tu hapa kukuona. Nilivyosikia kama ndivyo kweli, Mungu atawalipia na sheria itafuata mkondo wake. Rafiki yangu, usijali, kila kitu kitakaa sawa. Mimi mara kwa mara nitakuwa nakuja kukuona, japokuwa nyumbani wananibania kuja, wanaogopa kilichotokea.